Njema kwa msichana huyo ambaye amejitolea kuhakikisha kwamba anafikia ndoto yake ya ualimu, ambapo kama tunavyoona kuna uhaba wa walimu, huenda akawa ni mmoja ya wale ambao wataweza kuongoza na kuchangia katika lile pengo la ualimu ambalo lipo humu nchini. Na wanaharakati katika sekta ya utalii mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wanapigania utalii ambao unazingatia hali ya usafi pamoja na kuhifadhi mazingira. Wanaharakati hao chini ya shirika moja wanawataka washikadau kukumbatia mbinu ambazo hazichafui mazingira na pia kuhakikisha watu wanaishi katika mazingira safi.
It's not just about the cleanup, but we have been able to sensitize the community on the importance of segregation, waste management, and even trained a few waste collectors on segregation. And also they take it as a mandate for them to collect waste from their households and instruct or advise their clients to segregate their waste at their homesteads.
Today it was our pleasure to participate in the community beach cleanup right in front of our hotel. It was a pleasure to see the turnout of so many people, including our guests as well, other members of the community here in Malindi.
For me, it was important today that you had all the local community, the local children, families, but also the holidaymakers and the honeymooners like us who got together early in the morning to walk down the beach. And we came, we walked, we cleaned, and we talked. And we've had a good day.
Mbunge wa Naivasha.